Ya Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Yanga kila siku inakuwa na sura mpya, au unaweza kusema kwamba kila siku na jipya ambalo linaibuka kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Na kama umekuwa ukifuatilia kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa ni kwamba utovu wa nidhamu wa Saido Ntibazonkiza ndio ambao umemfanya kocha Nasreddine Nabi kutokumtumia kwenye baadhi ya michezo ama kutokumpa nafasi katika kikosi cha kwanza. Utovu wa nidhamu inatajwa kwamba ndio sababu kubwa iliyomfanya Nasreddine Nabi kuweza kumweka pembeni Saido Ntibazonkiza, na kulikuwa kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga, licha ya kwamba bado amesalia na mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya wananchi. Sasa taarifa zake zimezidi kuchukua sura mpya, na taarifa iliyopo sasa hivi ni kuhusiana na mrithi wa Saido Ntibazonkiza ambaye anatajwa. Maanake ni kwamba hii ni mipango sasa na tunafahamu kipindi ama wakati alivyosajiliwa Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ukiachana na hayo mambo mengine ya utovu wa nidhamu, lakini Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji bora sana kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, na alivyosajiliwa wengi waliona uwezo wake na aliisaidia Yanga kabla ya kutokea hayo ambayo iliweza kuweza kutokea. Sasa imekuwa vipi mrithi ni nani tena kuhusiana na Saido Ntibazonkiza? Maanake ni kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana, nitakufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na hiki na mengine mengi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza. Asante kama umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha, na kubwa zaidi ndo hilo ama ndo hicho ambacho sasa hivi kinazungumzwa tena kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Kama ambavyo alikuwa gumzo wakati akisajiliwa, ndivyo ambavyo sasa hivi gumzo limegeuka. Maisha yanaenda kasi sana. Sasa hivi gumzo ni kuhusiana na yeye kutokupangwa, yeye kutokuwa sehemu ya kikosi kwenye baadhi ya michezo kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia Yanga inapokuwa ina cheza. Sasa taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Engineer Hersi Said, amesema kuwa kwa sasa mpango mkakati wao kama GSM ni kuhakikisha wanaimarisha kikosi cha Yanga ili kiwe imara kila idara kwa kufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao. Maana ni kwamba sasa hivi sasa wanaangalia future, wanaangalia mbele kwamba tunatakiwa tufanye kitu gani ama kitu gani ambacho inatakiwa tuweze tukifanikisha kwa ajili ya msimu ujao ama kwa ajili ya muda mrefu zaidi. Sasa zipo taarifa ambazo hazijawahi kuwa wazi sana kuhusiana na kiungo mshambuliaji ambaye pia ni raia kutokea nchini Burundi, Bwana Saido Ntibazonkiza. Kuna uwezekano kwenye dirisha dogo la usajili akaachwa na mabosi wake wa Jangwani ama pale ambapo anaichezea sasa hivi. Na tetesi za Ntibazonkiza zinadai kwamba nafasi yake inatajwa kuweza kuchukuliwa na mshambuliaji anayechezea mshambuliaji tegemeo kwa sasa katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda ambaye anachezea klabu ya FC Ashdod ya ligi kuu kutokea pale nchini Israel, ndiye ambaye anatajwa kwamba kwenye dirisha dogo la usajili huenda bwana huyu anafahamika kama Fahad Bayo. Huyu Fahad Bayo anachezea FC Ashdod ya ligi kuu pale nchini Israel, ndiye ambaye anatajwa kwamba huenda kwenye dirisha dogo Yanga watakapoamua kuweza kuachana na bwana Saido Ntibazonkiza, huenda nafasi yake ikazibwa vyema na bwana Fahadi kutokea nchini Uganda, Fahad Bayo. Na ukitazama kwenye kikosi hicho cha Yanga kwa sasa hivi kwenye michezo kadhaa, kocha Nasreddine Nabi ameonekana kuweza kumtumia Faisal Salum mara nyingi zaidi, na mwenyewe anasema kwamba Faisal anaonyesha kwamba kuna vitu anavyomuofa zaidi kutoka kwenye miguu yake tofauti na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ndio maana ameamua kuendelea kuweza kumtumia Faisal Kwenye michezo mbalimbali, na wengi wamekuwa wakiuliza kwamba vipi, mbona Ntibazonkiza hapati nafasi na maswali hapa na pale, ila sababu kubwa iliyotajwa ni utovu wa nidhamu, na wengi tumemshuhudia Bwana Faisal Salum akisakata nidhamu yake kali, nidhamu yake bora sana kwenye michezo. Nazungumzia nidhamu ya mchezo, achana nidhamu binafsi au mambo binafsi, nazungumzia nidhamu ya anapokuwa yuko uwanjani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Tunakubaliana kwenye hilo, hatupingani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia hata kwenye kikosi cha timu ya taifa amekuwa akipata nafasi. Kwa hiyo Nabi kwa jicho lake alivyoona, akaamua mpaka kufikia hatua kuweza kubadilishia baadhi ya majukumu ambayo alikuwa akiyatumikia mwanzo. Sasa hivi majukumu yake yamebadilishwa. Utagundua haya yote ni kwenye kuweza kuona jinsi gani ambavyo timu inaweza kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa Faisali, Nasreddine Nabi anaona kwamba ndiye mchezaji ambaye anastahili kuweza kuanza, na kwa nafasi ambayo anaicheza sasa hivi Faisali ndio nafasi ambayo Saido Ntibazonkiza angekuwa na ichezea, ama Saido Ntibazonkiza ndio nafasi yake. Kwa hiyo unagundua sasa mwalimu anaamua achague kwamba kati ya huyu na huyu, yupi nianze naye au yupi nimtumie kwenye mchezo fulani. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, ila tusubirie kwa sababu haya mambo ni ya future tunasema. Watu wanaangalia mbele kwamba wakati unaokuja ni kitu gani ambacho inatakiwa kiweze kufanyika, timu inatakiwa ifikie kwenye malengo gani. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo nafikiri uongozi wa klabu ya soka timu ya wananchi wanayatazama zaidi, na ndio maana kumekuwa kuna hizi tetesi, kumekuwa kuna vitu vinavyozungumzwa kwamba mchezaji fulani, kuna 1 2 3 mchezaji fulani huenda akaondoka. Ni kitu cha kawaida sana kwenye timu, hasa inapokuja kwenye swala zima la ushindani wa nafasi au ushindani wa namba. Nyie mnasemaje wananchi wenye timu yenu kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, Fahad Bayo kutokea Ashdod ya nchini Israel, Big Yes au endelee kusubiria Ntibazonkiza endelee kuweza kupewa nafasi? Wenyewe mtasema kuhusiana na swala hilo na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya Yanga. Big up sana kwa Colin Mshana, bwana Colin Mshana, big up sana kwako na asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Colin, nimeona ni yako. Haya, alafu nyingine big up sana kwa Bill Nazia Music. Haya, nimeona pia ulichokiandika. Alafu big up nyingine kwa Andrew Stone. Asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Mimi kazi yangu ni kuweza kuchapisha taarifa mbalimbali na kuja kuweza kukujuza. Jiunge tu kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo zitakufikia kila siku na kila wakati. Mwema, endelea kuweza kutufuatilia, mkaribisha na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ama tuweze kujua kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa.